Nichukue fursa hii kuipongeza Muhimbili kwa maboresho mazuri wanayoifanya katika huduma zao. Nadhani tangia awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano ingie madarakani chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumeona uboreshaji wa huduma kwa wananchi. Na tunachokishuhudia leo ni matunda ya uboreshaji huo wa huduma. Na siku hizi hatusikii malalamiko mengi sana kutoka Muhimbili. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana. Lakini pamoja na hayo, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kujumuika na nyinyi. Lakini zaidi nikushukuru tena mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili na wataalamu wako kwa kufanikisha upasuaji huu wa kihistoria kwa taifa letu. Kama tulivyoelezewa na mama yetu Petronila, daktari bingwa, upasuaji wa aina hii mara mwisho kufanyika ilikuwa ni mwaka 1994. Na hii ni pengine sasa ni mara ya pili katika rekodi zetu umeweza kufanyika. Kwa hiyo mnastahili sana pongezi kwa hatua hii mlioifikia na historia hii ambayo imetengenezwa. Lakini hii yote ni kwa sababu na nyinyi mmejikita kuendana na kasi na matakwa ya serikali ya awamu hii ya tano. Lakini tukirejea katika swala ambalo limetukusanyisha asubuhi ya leo, na mimi nilisikia hawa watoto wametoka Kisarawe. Nakumbuka niliongea na kamati yetu ya ulinzi na usalama tuweze kuja kuwatembelea na kuwaona hawa watoto. Lakini nashukuru katika wiki tatu zilizopita kaka yangu Aminieli alinitafuta, akanipigia simu, akanieleza kwamba wamefanya tukio hili la kihistoria na wasingependa historia hii iharibike. Kwa maana gani? Walikuwa na karibia kuwa discharge hawa watoto, na kabla kuwa discharge walifanya hatua za makusudi kwenda kuangalia mahali ambapo hawa watoto watakuwa wanaishi, kwa sababu nadhani hata watoto waliofanyiwa operation mwaka 1994 mazingira yao hayakuwa rafiki, ndio ikaelekea yule mtoto mmoja kupoteza maisha yake. Kwa hiyo wakasema hawakutaka hiyo historia mbaya ijirudie. Sasa kwenda kwenye eneo lile wakakuta hali ndo kama hiyo ambayo mnaiona hapo hapa kwenye hizi picha. Sasa wakanitafuta, wakaniomba tushirikiane katika kuangalia ni namna gani tunaweza kuhamasisha wadau kuweza kuwajengea nyumba, kuweza kuboresha makazi hawa watoto, ili basi historia hii njema nzuri iliyofanyika katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili isiharibike. Na mimi nikasema ni jambo jema. Kwanza ni binafsi nafurahishwa sana na jinsi ambavyo Muhimbili sasa hivi imeboresha huduma zao. Kwa hiyo nikasema lazima na mimi nilichukue kama langu, na zaidi ukizingatia pia ni hawa watoto walizaliwa katika wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo na ikawa ni bahati Brenda naye kutoka UBA siku hiyo hiyo ambayo nimetafutwa na watu wa Muhimbili, na yeye akawa amenitafuta akasema nimesikia kuna mapacha wamezaliwa wametokea Kisarawe ambao waliunganika na wametenganishwa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Sisi kama wafanyakazi tungependa kuwapa hiyo bima ya afya kwa miaka 10, na tumejikusanya kusanya tumechangishana milioni 2. Nikamwambia he, Mungu ni mwema sana, bora mmejileta wenyewe. Hawa watoto wanahitaji makazi. Sasa nikawapa jukumu. Unajua sisi kama viongozi tunatoa tu amri. Hii sasa hebu tuangalie jinsi gani benki yenu inaweza kutusaidia kupata nyumba. Na nashukuru Brenda akalichukua, akatafakari. Siku ya pili akanitafuta akasema ni wazo zuri na sisi benki yetu tumeridhia. Na hamwezi kuamini wakatoka Tanzania kwenda Nigeria kujadili swala hili. Kwa hiyo ni watu ambao tunawapongeza sana kwamba walilichukua hili kama lao. Na tunashukuru baada ya hizo wiki mbili, wiki iliyopita ndo wakaconfirm kwamba sasa wamepata ruksa. Watoto wanalia, wanataka niwabebe. Yaani mimi nikiwabeba wanatulia kabisa. Wakasema wamepata hiyo ruksa na kwamba watafanya, na sisi kama serikali, lakini kama wadau ambao tuko chini ya uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, hatuna budi zaidi ya kuwasaidia hawa watoto waweze kuwa na mazingira mazuri ya kuweza sasa kuishi. Kwa kuongezea tu, kama serikali ya wilaya ya Kisarawe Tutahakikisha kwamba hili ambalo limeahidiwa leo linafanyika. Kuahidi ni kitu kingine, kutenda ni kitu kingine, lakini hatuna shaka na benki ya UBA kwamba wanakwenda kutenda kwa sababu wameshatembelea na drawings wameshazionyesha hapo kama walivyotuonesha mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo sisi kama serikali tutawasaidia kama watapata changamoto yoyote, tutaweza kuwa pamoja nao kuhakikisha tu kwamba hii historia ambayo tunaitengeneza leo, ambayo ni mwendelezo wa historia iliyotengenezwa pale walipotenganishwa hawa mapacha, inalindwa, na hii sehemu sasa inabidi iwe sehemu sasa ya kihistoria na yenyewe. Watu wanaweza kupita pale wakaona watoto ambao walitenganishwa Muhimbili, wakapita wilaya ya Kisarawe na wao wakapiga picha, kwa sababu ndio historia. Ikawa ni eneo ambalo ni zuri takatifu.